La taifa. Sasa ligi kuu Tanzania bara, mnyama Simba amevuta shati kwenye dimba la Kaitaba baada ya kukubali kipigo cha bao 2-1 toka kwa Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Mbaraka Yusuf alianza kufungua mlango wa Simba kwenye dakika ya 27 baada ya kufunga goli kwa shuti kali lililomshinda mlinda mlango Daniel Agyei. Goli hilo lilidumu hadi mapumziko, na kilipoanza tu kipindi cha pili Edward Christopher akaifungia Kagera Sugar bao la pili kwenye dakika ya 46 ya mchezo huo. Mzamiru Yasin alifungia Simba bao la kufutia machozi kwenye dakika ya 61 mchezo huo ambapo ulikuwa mkali na wakasi kwa muda wote. Katika matokeo hayo Simba imeshuka hadi kwenye nafasi ya pili ikiwa na pointi 55 na kuwaacha wapinzani wao Yanga wakiongoza ligi hiyo wakiwa na pointi 56 mara baada ya jana kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam, timu zote zikiwa zimecheza michezo 25. Bado mechi takribani mechi kama 5-6 hivi ziweze kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara. Katika michezo mingine, Mtibwa Sugar imetoka sare bila kufungana na Tanzania Prisons. Mwadui FC nayo imetoka sare ya kufungana bao 2-2 na JKT Ruvu ambao wenyewe wanapambana kukwepa janga la kushuka daraja wakiwa wanaburuza mkia katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe Kagera Sugar wana wachezaji kama 7 hivi ambao wamewahi kuchezea timu ya Simba. Wachezaji wote waliofunga magoli leo Mbaraka Yusuf na Edward Christopher wote wamewahi kuchezea timu ya Simba. Huko Songea, Majimaji ya Songea wenyewe wameilaza Toto Africa maarufu kama Wanakisha Mapanda bao 4-1 katika dimba la Majimaji, mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwa timu zote mbili kwa sababu timu zote zinapambana kukwepa janga la kushuka daraja. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Hamza Mashore kutoka mjini Songea.
Mnyonge akipata mnyonge wake hakika hujipigia kwa sifa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Majimaji Wanalizombe, ambapo amemlambisha Toto African kutoka jijini Mwanza goli 4-1. Magoli ya Majimaji yamefungwa na Kevin Kongwe, Marcel Bonaventure, Peter Mapunda na George Mpole, huku goli la kufutia machozi la Toto African limefungwa na Amimu Karim. Baada ya mpira kuisha, nikazungumza na kocha Majimaji Kaliongala ambaye anasema ushindi huu ni mwendelezo wa michezo iliyobakia.
Tunacheza na Lioni hapa Jumamosi. Preparation itaendelea vile vile, tumefanya mazoezi mazuri, lakini tutasahau point tatu, lakini kwa sababu hali halisi bado tuko kwenye nafasi mbaya. Tutajipanga, tutasherehekea leo, lakini kazi bado kubwa mbele yetu.
Kocha wa Toto African Fulgence Novatus anakiri makosa aliyofanya ndiyo yamemgharimu.
Tumefanya makosa ndio maana tumepoteza, lakini kinachoumiza ni kwamba tumepoteza kwa goli nyingi zaidi, jambo ambalo katika mazingira ya mchezo kama hii inavyoenda, kupoteza kwa goli nyingi ni kutoa nafasi kwa mazingira kuwa ya hatari zaidi. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kwa sababu makosa tumeona na tunarudi nyumbani tutakuwa na wiki mbili, basi tuende kuyafanyia kazi.
Timu ya Majimaji katika misimu yote miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo huu ndio mara ya kwanza kupata ushindi wa kishindo wa goli 4-1 katika uwanja wake wa nyumbani. Nikiripoti michezo kutoka mkoani Ruvuma, mimi Hamza Mashore wa TBC.
Nayo African Lyon imeweza kuitandika Stand United maarufu kama Chama la Wana bao 1-0 katika mechi ya mapema kabisa iliyofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru maarufu kama Shamba la Bibi majira ya saa 8 mchana. African Lyon walishinda bao 1-0 na kupanda hadi kwenye nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi zao 29. Na Jumamosi ijayo kama ulivyosikia alivyosema kocha wa timu ya Majimaji, wataenda Songea kucheza na timu ya Majimaji maarufu kama Wana Lizombe. Kule mkoani